Udugu.
Saumia udugu wako wa ukwani.
Karibu vipi? Asante. Karibu shoga yangu. Za utokako?
Salama, sijui wewe.
Mi nipo kama unavyoniona hapa naendelea na udobi kama ninavyokuwa ndio mambo ya. Niambie.
Shoga yangu mimi sielewi kuntumbo na ubao. Hamna vichai huko ndani?
Sijapika hata chai.
Yaani kila siku hapa kalala paka shoga yangu. Wewe na mishoga ya mijino mimi na wewe. Shoga yangu ufai.
Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kumsaidia kufuafua tu.
Mke wangu, nilikwambiaje kuhusu rafiki yako Wage Wage?
Mimi hata sijaongea naye kitu. Hata simu sijampigia, ndo kwanza kafika sasa hivi.
Unasema hujampigia simu lakini mmekaa hapo zero distance. Wewe mwizi.
Mimi raia baba.
Wewe ni mwizi tena uizi wako umeiba simu na ukamshirikisha na mke wangu.
Mimi hapana. Eti mimi nimefanya hivyo kweli shoga yangu?
Wewe ulipewa nini wewe mwizi?
Mimi hapa sijaiba mimi. Kweli, kweli shemeji yangu.
Nimesema sihitaji kukuona hapa nyumbani kama huyo shoga yako hajakwambia. Mimi ndo nakuambia. Nyanyuka uchanganye hizo mbaliga zako. Toka!
Kweli jamaa.
Au nikusindikize na makofi?
Baba hapana.
Nikusindikize na makofi?
We baba tafadhali.
Wewe mume wangu.
Wewe. Unasemaje wewe?
Una haga kibakuli cha pumba.
We Wage.
Nini nisisema ukweli, mume huyo ananitaka na basi mimi sio level yangu. Mimi napenda watu vifo tabu babu. Sijui umenielewa kipengele hiko.
Unasemaje wewe? Si ndio?
Subutu.
Subiri sasa nikuonyeshe.
Lo ya serikali babu. Lo ya serikali. Jaribu. Jaribu.
Mke wangu, naomba unisikilize vizuri sana. Unajua kabisa kwamba matatizo hapa nyumbani yalitokea kwa sababu yake yule. Kipi kinakusumbua? Basi na wewe utaondoka.
Lakini mume wangu mimi hata sijamuita, hata sijaongea naye chochote. Ndio kwanza kafika sasa hivi sijamwambia chochote mimi yaku. Mimi hata tusifikie huko mume wangu. Kweli tena mimi hata sijamuita. Jana mimi si nimeomba msamaha mwenyewe. Siwezi kufanya tena hivyo mimi.
Sitamani kurudia maneno ambayo kila siku tunayaongea. Niko ndani.
Huyu Wage Wage huyu. Ataniponza. Hebu kwanza nirekebishe ndoa yangu. Sikiza Bamwaju. Ona.
Ukifuata ninachokuelekeza kila kitu kitakuwa fresh. Sawa? Hapa tunaondoka. Usinitabasamulie, tunarudi mjini. Kwa vipesa vyetu tulivyoviweka na ambayo tunatarajia kupata kesho. Mahesabu yanasema tuna uwezo wa kupata nauli ya kufika town na tuna uwezo wa kulipa chumba cha kiza miezi 4.
Mbona chumba cha kiza?
Kwa hapa mama, tunarudi kwenda kuanza sifuri. Ila twende tukakae sehemu ambayo hatujawahi kukaa kabisa. Sikuwa tunakaa Kigamboni. Twende Tegeta. Tunaenda kuanza upya.
Wewe tena na mipango yako.
Una ratiba kurudi Kigamboni? Ah ah. Umemisi yule mama?
Hapana. Ni no, sijamisi mtu yoyote.
Umemisi Lolo? Na kijacho wetu kule. Sawa? Mimi sina ratiba kuendelea kukaa hapa. Yaani mipango ndio isha seti hapa. Tunaenda kutafuta chumba chetu cha giza, tunaanza sifuri. Ila mimi napangaga mipango inaharibika. Sijui tunakosea. Karibu mama. Asante. Poa, karibu.
Asante shoga yangu. Mambo zenu jamani.
Karibu. Poa. Karibu.
Asante.
Wow.
Mnaendeleaje jamani?
Sisi tupo salama. Vipi wewe?
Ya dunia tu haya ndugu yangu.
Mbona kinyonge?
Yaani kakaangu ananichanganya sana.
Kafanya nini tena?
Yaani toka tumesolve lile tatizo mpaka saa hizi bado hajaacha zile tabia.
Mpaka nimemfuata mke wake yule mwanamke wake sijui nimeongea naye lakini sijapata chochote. Cha ajabu kipenzi, toka jana mpaka leo sijamuona. Sielewi yuko wapi, sielewi anafanya nini.
Sasa kama ulishajitahidi kuongea naye lakini mambo yenyewe ndo kama hivyo, si ujaribu kuwashirikisha hata ndugu zenu, labda anaweza kukaa naye wakamshauri.
Halo.
Sipoangalia kaka yako atakuja akutoe roho.
Habari? Mdogo wangu gani? Kafanya nini na ni wapi jamani? Mungu wangu. Pejo nakuja.
Eh? Au ipo siku atakuja watoane roho mtu na kaka yake. Mimi nakwambia.
Unajua nini mume wangu? Mimi nitaongea na Wagewage. Yaani asije tena hapa nyumbani. Maana mimi sitaki sasa hivi kabisa kukasirisha mume wangu. Mwisho kafa na
Sasa umeona kama hivi tukikaa amani inakuwepo, faraja. Ah, sema huyo alokusuka kule Tanga kuna msuko mmoja unaitwa uchinjili. Unajua uchinjili? Au mwingine anakuambia mbinjuo, sijui mara Kilimanjaro. Kiukweli umependeza, naona kama kuna barabara kama miraba ya katani. Yaani unajua mkonge ukipandwa unapangwa kwenye nini? Yaani kama nasema kama mkonge.
Maneno
Haya, mke wangu unajua wahenga zamani kupo wale wazee wa zamani kupo wenyewe wana nyimbo zao. Wanakuambia mkunwa na mkunwaji muona raha ni nani? Au wana nyimbo nyingine wanakuambia muogo aja ng'ombe sijauramba mwiko usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Huyo Bikidude huyo.
Odi, odi.
Alikuwa na nyimbo yake moja Bikidude.
Odi, odi.
Ah, karibu mjomba.
Shangazi, naona unadeka hapo kwa mjomba.
Ndio.
mara moja moja.
Si ndio? Hatari.
Karibu bwana mjomba.
Mjomba, nimekuja mjomba.
Ndio.
Unajuaga mimi nikijaga wewe. Unajua ni shida tu. Mjomba akija ni shida tu. Sasa mjomba. Mjomba, mimi kila nikija hapa Pejo huwaga ananihadisia tu kila siku majibizano na shangazi. Kila siku shangazi na mwalasi. Sasa kitu gani kama wanachogombania? Eti shangazi, kitu gani unachogombania na Pejo?
Usitumie nguvu nyingi. Yaani unaumiza kichwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya hawa.
Bwana, pitisheni viatu vyetu.
Haya, napiga mstari. Pitisheni vukeni hapo tuwaoneshe.
Haya, viatu vyetu.
Njoo chukua viatu. Hey, kwani mko mimi nataka hivyo viatu sasa?
Wage, sogea bwana uje kuchukua viatu, mbona kwa hivyo?
Sasa ndio wewe uanzishe hapo dada jamani. Bibiduko yote.
Alafu uje nitakukimbia nikuachie huu msala.
Njoo nikuchukue hivyo viatu mnavyovitaka. Kwani wewe una shida gani? Nyinyi mna shida gani?
Kwani nyinyi ndio mmekuja kudai viatu?
Wage!
Hebu wewe. Njoo hapa.
Wage naomba heshima.
Viatu ndio tunataka.
Kuja hapa, tunataka viatu wewe.
Chukueni.
Njoo.
Wewe njoo uchukue viatu.
Jamani wewe dada, asubuhi unanivuta na wewe.
Kwa njoo sasa tuchukue viatu, kwani si huyu, kwani wewe
Njoo.
Achana naye.
kwani inakuhusu?
Inakuhusu. Inakuhusu achana na
Acheni kutupandishia
Wewe toeni viatu.
tunapandisha vizuri, tunataka viatu vyetu.
Toeni viatu.
Tueni viatu.
Yaani hapa leteni viatu.
Chukueni, msinipandishe mstari yangu, mimi nina ruhani.
Kalete viatu.
Nitakupandishia ruhani hapa. Hey.
Chukueni hivyo viatu, tunataka viatu. Mnasi usiumize kichwa kwa sababu ya hawa wajinga, sijui umeelewa?
Tutolee ndani viatu. Tutolee ndani viatu.
Hivi wewe mzima?
Nyinyi jamani, wewe waje. Eti njooni kwanza.
Wewe jamani, msaada.
Hivi wewe unajitambua kweli?
Wewe dada
Vipi vipi Pejo?
Wewe.
wewe usikosei mimi.
Vipi? Vipi? Pejo vipi? Wewe vipi? Pejo vipi?
Wewe Dina unakuja kuingilia
Tulieni basi, kuna nini? Nini kinaendelea?
jamani.
Wewe njoo.
Wa, sikiliza. Wa, shangazi vipi shangazi? Mlasa. Mnanichanganya.
Jamani, wewe.
Pejo vipi? Njoo, njoo. Haya, niambie nini kinaendelea?
Wewe vipi?
Nini kinaendelea?
Ndio na pressure.
Kaa huko, kaa huko. Nini kinaendelea shangazi?
Sisi tumekuja kuchukua viatu vyetu.
Ndio mambo yote viatu ndio hivi.
Tumekuja kistaarabu tu, tunataka viatu vyetu, lakini hatutaki kutugaia.
Tumekuja kistaarabu dada, sio staarabu hata kidogo.
Kwa kistaarabu gani?
Tunataka viatu vyetu.
Wewe hayakuhusu.
Ustaarabu upi?
Na wewe hayakuhusu.
Hayakuhusu.
Viatu vya kwako.
Subiri basi Pejo.
Wewe kidole tena usipandishie kidole.
Pejo tulia Pejo.
Sogea huku na Hapo akakaoga kabisa kana kakaa nyuma nyuma tu kaoge.
Shangazi. Subiri mlasa shangazi. Kwani wewe mjomba hajakwambia kuhusiana na hawa watu?
Najua kila kitu na ndio maana hapa nimekuja kistaarabu, tunaomba viatu vyetu.
Na sisi ndo tumekuja kistaarabu hivi unavyotuona.
Sasa viatu ndio yatokea mambo haya kweli shangazi, viatu kweli, viatu vinatoa roho hivi kweli shangazi.
Ah, dada sio staarabu hata kidogo kaka Marasta.
Viatu sina vya kuvaa.
Une nani huyu shangazi?
Huyu bwana shoga yangu, ndugu wangu wage
Wewe, mimi ndo ndugu wake, mimi ndo wage wake.
Mimi wala sina hata shida yoyote na yeye mimi.
Sasa tatizo ni nini? Maana kila nikija shangazi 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 shangazi, kaa na shangazi yako ongee naye. Tatizo ni nini?
Mimi sina shida yoyote. Kwanza hata siwajui. Kwa hiyo sina shida yoyote mimi.
Sasa mjomba, mimi naomba kitu kimoja tu. Mimi nachokiomba tuwakutanishe hao. Tuwakutanishe tuweze kupata mwafaka, kwa sababu hatuwezi kumsikiliza mmoja mmoja. Maana Pejo mimi kaniambia vingine na huyu labda ananiambia vingine. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kujua nani yuko sawa nani hayuko sawa. Kwa hiyo mimi nachokiomba mjomba, hawa tuwakutanishe pamoja, alafu tuone mwafaka ni nini, ni kitu gani wanachogombania.
Mjomba, ulichokisema kiko sahihi sana. Unajua wahenga wanasema msema pweke huvutia kwake. Sawa sawa na wasema muamba ngoma, muamba ngoma anavutia kwake. Unajua kuna vitu vingi sana vya kuvutia upande wako, mfano kama ukivuta kamba, ukivuta sigara, ukiwamba ngoma unavutia kwako. Lakini pia na ukiwa unasema pweke unavutia kwako, yani unajipembejea nasema. Unajua hii familia ni nzuri sana. Mimi wewe ni mjomba wangu, ni mjomba wako pia, na huyu ni shangazi yako. Maana yake wanasema yenyewe mjomba ni mama. Maana yake hapo ilipo wanasema mjomba ni mama na shangazi ni baba. Kwa hiyo hapa ilivyo inaonekana kama mimi mjomba wako ndo mwanamke, shangazi yako ndo mwanaume. Kinachotakiwa bwana, tuwakutanishe
Sawa sawa.
hawa watu waongee, tujue lipi na lipi tunaweza tukatatua hili jambo, kwa sababu mimi wenyewe linanichanganya. Mimi mjomba, mimi kama sio kufa, yani mpaka leo kuishi ni mipango ya Mungu. Siku moja lilizuka timbwiri mjomba, hilo timbwiri utasema kama labda watu wameingia watu wa Al-Qaeda wale wa kupiga mabomu. Unaambiwa nimewekwa kati, huku navutwa na huku, huku navutwa na huku, huku shangazi yako kanivuta. Mwisho wa siku nikaanza kupigwa makarara.
Mimi niseme nishukuru anko kama umeweza kulipokea, basi mimi nisipoteze tu muda. Mimi niende kwenye mihangaiko yangu, najua baadaye nitarudi. Nikirudi naomba sio nyinyi mtakuja au sije tuje hapa tuweze kukutana tulimalize.
Ah, hiyo tutakuja, si ati mke wangu eh?
Ndio, tunaenda.
Ah, wewe nao umekuwa mjumbe ndio, si ndio?
Basi sawa mjomba, mimi niko hapa.
Basi huko unapokwenda kwenye mitikasi huko, basi baadaye hata buku mbili wenyewe watoto wa mjini wanasema ile.
Ah, shangazi, tuyamalize bwana.
Yataisha.
Endelea kudeka hapo.
Wewe nawe si mara moja moja. Ndio.
Haya.
Sasa hapa ngoja niende ndani nikakuandalia maji ya kuoga yenye iliki.
We.
Nini sasa?
Maji ya kuoga yenye iliki. Ah, we mtoto unanitumbuiza. Wallahi sio siri. Ataniua mie huyu.
Usubiri hapo hapo mume wangu.
Ah, mtoto ananitumbuiza huyu. Kitoto kibichi leo maji ya iliki. Mtoto maji yananukia kama chai, kama maji yenyewe yametiwa iliki, dodoki sitakuwa andazi.
Bamwaju.
Baby, eti baby, mke wangu. Popote nampenda, ananipenda, tunapendana.
Bamwaju.
Na mke wangu.
Njoo bwana.
Nije. Chakula tayari unataka kunipakulia?
Nimeitisha hiki kikao kwa ajili ya kutaka amani, kwa sababu mimi ndo nimewaleta mabinti kwako na nikakukabidhi kutokana na changamoto za tauni zilizokuwa zinatusibu. Lakini sasa shangazi ndio amekuwa kama uwanja wa vita kwake, kila kukicha yeye na Pejo ugomvi hauishi. Sasa hili swala kwa nini lisiishi na kwa nini wanagombana? Ndio maana nimekuja kwako mjomba, ili tutengeneze amani, hata kama sisi tunaondoka na tuweze kurudi tena hapa kijijini.
Mjomba, unachokizungumza ni kitu cha msingi, kama tulivyozungumza kwamba msema pweke siku zote huvutia kwake.
Si ndio?
Si ndio kama ulivyosema hapo. Na kabla ya kufika mbali kote, nataka niwaambie mabinti zangu pamoja na mke wangu, hivi nyinyi hamjisikii raha hivyo mlivyokaa?
Mmependezana jamani, mmetulizana. Yaani nafsi zimewatulia, ziko shwari shwarika. Amani mani. Amani hairejaa Rastaman. Si hivyo? Yaani kuna vitu ambavyo viko bardan wa salama. Ya bandandota. Sasa kwa nini nyinyi mnaleta migogoro? Eh? Kwa nini nyinyi mnaleta migogoro ambayo haina msingi, kichwa wala miguu? Mimi nazungumza kitu kimoja. Mke wangu mimi, punguza wivu. Tusizunguke, hawa ni kama watoto wako. Kwa sababu wewe unaponionea wivu mimi ukipitiliza ama unaponifikiria mabaya, ndiyo maana inatokea zeshen. Zeshen, unajua zeshen, zeshen maker. Mabrain anakuja katikati hapo. Wewe unaanza kunifikiria mimi kwamba yule pale bwana mtu mzima na tumbo lake anadanga. Lata papara, watoto wa Kitemeke wanasema kule Dar es Salaam, lata papara inna papara papura. Wewe ni mke wangu mimi, alafu ujisikii raha kwamba kesho na kesho kutwa wewe ni shangazi, shangazi ni kama baba, mimi ni mjomba, mjomba ni kama mama. Pejo anaolewa, wewe ndo pale unakuwa kungwi, wewe unakuwa somo, wewe pale unakuwa kwamba mama harusi unaanza wewe hujawahi kuozesha mtoto zaidi ya Pejo, labda akitaka kuolewa unapitisha vitaani vijora, unasambaza vijora, jamani naozesha mtoto wangu. Ujisikii raha wewe? Au unasemaje mjomba ji?
Kabisa anko.
Mimi ninachokitaka hapa sasa ni amani. Amani ipatikane, mambo yaendelee.
Sahihi tu. Mimi nachokiomba hapa, shangazi na Pejo msameane. Ehe, wahenga wanasema yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nachokiomba tu mshikane mikono, mkumbatiane, tufurahi, afu mambo mengine yatafuata. Au shangazi unasemaje? Pejo, umelizia ili swala ili mambo yote yaishe bana. Mimi ni muwazi tu Pejo, kwa sababu unajua Ansi alikuwa mshikaji wangu sana sana. Kuna kipindi rafiki yangu Kaya alikuwa anaga dili. Nikamwambiaga mwanangu kuna dili moja inabidi tukafanye. Tumegua bahasha, kuikagua ile bahasha kwa kukutana na picha yako. Wote tukataharuki. Kwa nini tukutane na picha yako? Sasa mimi nilichokifanya, mimi nilitumia tu ungwana kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na tushafanya vitu vingi Pejo, umeona? Kwa hiyo nikafanya tu ungwana bila kukushirikisha. Mimi nikakuchukua kukuleta kwa kijijini ili nifuatilie kwa nini mshikaji anataka kukuua. Umeona? Kwa hiyo sasa hii kwangu ndio imekuwa kama ni tatizo, lakini si tatizo. Aidha ungeendelea kukaa mjini labda ungekutana na ile tatizo. Lakini umekuja kwa kijijini, mizunguko yote hii tulioifanya, mwisho wa siku umekuja umemgundua mbaya wako Pejo. Mimi kwenye upande huo naomba nisamee, naomba nisamee sana. Lakini mimi nilifanya kwa mapenzi. Sikufanya ili mradi nifanye, nilifanya kwa mapenzi kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, tushafanya mambo mengi na nimetaka kukusaidia kwa njia yangu mimi mwenyewe ninayoijua. Umeelewa? Kwa hiyo naomba unisamee tu hayo. Sawa. Kwa hiyo mjomba, huu usiku ni mwingi. Sisi hapa kukikucha asubuhi tu mapema, sisi tutarudi zetu town kama nilivyokuambia, kwa sababu Pejo kashamjua mbaya wake. Tutajua tutakabiliana naye vipi.
Sawa mjomba.
Lakini sawa, kulikuwa na shida gani ya wewe kuto kunishirikisha mimi mlengwa? Ni jambo la ungwana, sijakataa. Ni jambo jema sana tu ulichokifanya. Lakini kwa nini usiniambie kwamba Pejo kuna 1 2 3 4 5 na ni fulani? Hizo tungepambana naye kule kule mjini. Ah, sisemi kama umefanya vibaya. Nashukuru, najua umefanya kwa sababu ya mimi na uhai wangu, lakini kwa ambacho alikifanya Hansi, angetoa uhai wangu ikiwa bado umepoteza pia. Na kama ni mchezo umeshaferi.
Ah! Pejo mama, usiwe na wasiwasi, kwa sababu adui yako ni adui yetu sisi. Mungu atakuepusha. Ah, ji. Unanikumbusha mbali mwanangu mimi. Yaani mpaka kuna dalili za machozi, yani hapo namuona mama yako mtupu.
Yaani marehemu Nada alikuwa na moyo kama wako wewe. Ji muungwana wewe. Ji wewe muungwana. Malizeni utata, kumbatianeni, maisha yaende. Au utakuja kusimamia harusi ya Pejo?
Sema anko, unapendaga utano kumwambia Pejo kupata bwana huku kijijini, umeling'ang'aniaga hilo swala.
Uivu wote la kusumbua.
Acha basi bwana.
Bana tuachane na haya. Kumbatianeni. Mama jifanya basi usinitie aibu. Tumekubaliana. Tuliane.
Pejo mbona hivyo? Sasa tunachokihitaji sasa hivi hapa.
Sasa si umeona mambo kama hivi bwana.